Mtazamaji, karibu. Macho yote yanaelekezwa bungeni hii leo ambapo mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 unasubiriwa kuwasilishwa alasiri, huku wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza wakifanya mkutano unaoongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi ili kuafiki msimamo wa pamoja kuhusu mswada huo. Mbali na kuzungumzia msukosuko ulioko kwenye chama cha UDA, makundi mbalimbali ya Wakenya yamepanga kufanya maandamano hapa jijini Nairobi kuelekea katika majengo ya bunge na kuwashinikiza wabunge kusikiza kilio cha Wakenya cha kutupilia mbali mswada huo. Wanahabari wetu Seth Olale, Stephen Letoo, Ben Kirui na kikosi kizima wamekita kambi katika maeneo mbalimbali jijini kutupa taswira kamili. Tunaanza naye Seth Olale. Seth Olale, pengine tupatie taswira ilivyo, sehemu gani ulioko na ni mambo gani ambayo yanaendelea kwa sasa hivi?
Na asante sana Nimrod Taabu. Hivi sasa kitengo maalum cha kukabiliana na waandamanaji ama na vurugu lolote, yani almaarufu GSU Anti-Riot, tayari wameshakita kambi hapa katika majengo ya bunge, na kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba kuna yale malori ambayo kwa kawaida huwa yanabeba maji na yanatumika tu kuwatawanya waandamanaji. Malori hayo yaliweza kukita kambi hapa mwendo wa saa 11 asubuhi, na mbali na malori hayo vilevile kuna vitengo tofauti vya usalama ambavyo vimeweza kuzingira majengo ya bunge. Vilevile kuna ile kitengo cha AFSWAT kutoka kitengo maalum cha polisi cha AP, na kama unavyoona mtazamaji, moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen kwamba majengo ya bunge yamezingirwa na vitengo vya usalama na ni raia tu wa kawaida ambao wanafanya shughuli ya kutembea hapa na kuelekea katika shughuli zao ndio wanakubaliwa tu kupita katika barabara hii maalum almaarufu Parliament Road, lakini mtu yeyote ama makundi yeyote hayakubaliwi kufika mahali hapa na kufanya mkutano. Basi ni taswira ama tu ni hali ambayo imekuwa hapa tangu saa 11 asubuhi, na kufikia sasa Nimrod, hatujaweza kuona waandamanaji wowote wa kuweza kufika hapa, ila tu ni vikosi ama vitengo vya usalama mbalimbali ambavyo vimekita kambi hapa. Wengine wameweza kutumia malori haya ya kutoa maji. Vile vile kuna vitengo vya ama kitengo maalum cha DCI, wale kutoka idara ya upelelezi DCI, ambao vile vile wamevalia tu nguo za kawaida na vile vile wanaweza tu wanatembea maeneo haya na kuhakikisha kwamba mpangilio wa wale waandamanaji chini ya mwito maalum wa Occupy Parliament sittings hawawezi kufika hapa. Kumbuka kwamba leo vile vile ni siku muhimu kwa ratiba ya bunge, maana mswada wa fedha wa mwaka 2024 itakuwa inawasilishwa rasmi mwendo wa saa 8:30 na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha na mpangilio Kuria Kimani atakuwa anawasilisha mswada huo rasmi mbele ya bunge mwendo wa saa 8:30 alasiri. Lakini hivi sasa tunaarifiwa kwamba tayari mwenyekiti Kuria Kimani ameweza kusoma ama kuwasilisha ripoti hiyo mbele ya uongozi wa chama tawala cha UDA katika ikulu ya rais. Basi sina mengi Nimrod Taabu, mbali tu ni pengine kama Stephen Letoo mwenzangu yuko tayari kutupa tu habari yale ambayo yanajiri kutoka ikulu ya rais, maeneo ambalo uongozi na vile vile wanachama wa muungano tawala cha Kenya Kwanza wameweza kufika hapo ili kupokea rasmi ripoti kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 na vile vile tu kuwa na mkutano wa undani kuhusu uongozi wa muungano huo. Nimrod.
Seth Olale, kabla hujaondoka, pengine nikuulize swali moja tu kuhusiana na maandamano haya, maanake kuwepo kwa walinda usalama pengine kunaweza kukatia hofu ama kutia uoga kwa baadhi ambao wangependa kushiriki maandamano hayo. Kuna tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao na nataka ufafanue iwapo waandalizi wa maandamano hayo walikuwa wamepata kibali halali kutoka kwa idara za polisi kusema kwamba watashiriki maandamano hayo na kwamba kibali hicho bado kimekubalika na polisi ama wameharamisha kuwepo kwa mkusanyiko wa wananchi katika maeneo ya jijini na haswa katika majengo ya bunge.
Naam, Nimrod, mkuu wa kitengo cha polisi jijini Nairobi Bungei amesema wazi kwamba hakuna makundi yoyote ambayo yataruhusiwa kufanya maandamano katikati mwa jiji kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ndiposa basi kuna vitengo maalum na ndiposa usalama umeimarishwa katika majengo ya bunge. Kulingana na idara ya polisi, hakuna yeyote anayeruhusiwa kufanya maandamano hii leo wakati mswada wa fedha wa mwaka 2024 inawasilishwa rasmi bungeni. Lakini kumbuka kwamba kuna ile, yani tunaweza sema kwamba kuna juhudi kutoka kwa miongoni mwa Wakenya hasa kupitia mitandao ama dijitali kuweza tu kuwarai wabunge wao ama viongozi wao kuweza kutopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. Tuliweza vilevile kuzungumza tu na baadhi ya viongozi ambao walisema kwamba wamehakikisha kwamba wamepata taarifa maalum kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wale wanaowawakilisha, kutoka kwa raia, wakiwasihi ama wakiwarahi kwamba wasipitishe mswada wa fedha wa 2024 bungeni. Na tuliweza tu kusikiza kutoka kwa muungano wa Azimio ambayo iliongozwa wiki iliyopita na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye alisema kwamba muungano wa Azimio unaunga mkono juhudi hizo kutoka kwa Wakenya wa kutuma tu taarifa kupitia mitandaoni ili kuwarai viongozi wao wasiweze kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini kuhusu maandamano hii leo, kulingana na uongozi wa kitengo cha polisi hapa jijini Nairobi ni kwamba maandamano yote yamepigwa marufuku, na basi vitengo vya usalama ambavyo viko hapa havitaruhusu makundi yoyote kuweza kukutana hapa katika majengo ya bunge. Nimrod.
Naam, asante.